Mwandishi mkongwe atakumbuka yale maneno ananiambia. Yaani nadhani alivyoona ile clip ya juzi, kwa sababu tu sasa hivi hatuna ukaribu sana, ingekuwa zamani angenitumia nilikwambia nini, lakini leo atasikia. Na bwana yule jamaa alinisaidia, aliniambia namjua, shika maneno yangu leo, namjua utakachokuja unatengeneza, unadhani unatengeneza mjusi ili uje kumfuga ndani, utakuja kuumia. Kuna siku atakwambia anawezaje? Yaani mimi na yeye wapi na tunagombea nini? Leo haya ndio yametokea ndugu zangu. Mimi kwanza nimemsamehe, lakini naomba pale ambapo nadhani kwamba nilimkosea basi asamehe, lakini sina mahali nilipomkosea, sina. Haiwezekani. Wadogo zangu nyinyi, hebu niwaambie, binadamu anapofanya jambo jema kwako wewe, mtu wake, kama huwezi kumfanyia wema ni kukaa kimya. Haiwezekani mtu amfanyia wema afu unatoka public alafu amewapa cycle zake zile za wanaonitukana, wale wachambuzi wanaonitukana wote juzi wameposti wote wote wote, kio kundi kama cha watu watano hivi. Maana ukisema waandishi wale hawafiki hata 0.0.0% ya waandishi, hawana ushawishi wowote. Toka wameanza kunitukana, kuna mtu hajawahi kuposti bila Haji Manara, hajawahi katika maisha yake, yani every day, na sijawahi kumjibu na sitamjibu. Haiba hadhi ya kujibiwa shekhe inahitaji kidogo uwe. Sasa wewe mtu tu haiwezekani. Yaani mtu akutukana wewe unajibu, akikutukana wewe unajibu. Na hii hali sio kama nimemjibu kwa sababu ya yale aliyosema. Nimejibu kutoa ufafanuzi kwa upotoshaji mliokuwa mkiufanya baadhi ya waandishi, eti mimi namzuia afisa habari mpya aje ya Yanga. Mungu hajanipa karma hiyo. Ninazo karma zangu ambazo nyie waandishi wadogo wadogo mnaotaka kupambania hamjajaliwa. Lakini hili la kwamba mimi nina karma na maamuzi nani aajiriwe, sijapata nguvu hiyo. Sijapata. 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 Msinisingizie. Angalieni mlipojikwaa. Watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wanajua watamchukua nani. Wanajua wao. Lakini msinisingizie mimi. Na msiunganishe jambo la Januari kutafuta sympathy saizi kwa sababu ya ajira ya Yanga. Na wajua wote mlioomba, lakini sitaki kujiingiza. Wote nawajua. Na sitaki hata kuwataja hapa. Nikiwataja wengine mtajivua nguo bila sababu. Msiingize, mimi sihusiki. Tena kwa bahati nzuri mchakato wakati tunaendelea mimi nitakuwa sipo Tanzania. Ili muwe huru. Atakayechaguliwa au atakayekosa aone kwamba mimi sikuhusika. Nitakuwa sipo Tanzania. Na ianza likizo ndefu nje ya nchi. Ili mpumzike. Maana mngetamani baadhi ya kundi la waandishi nife. Wangetamani hivyo. Hawana cha kunifanya. Hebu imagine mimi ndo nimefungiwa kutwa Haji Manara. Sasa wewe ujiulize Haji ana nguvu kiasi gani? Wewe mtu kafungiwa nyie wa nini sasa? Sihangaike na mengine. Kwani mpira bila Haji hauwezekani? Sikai ni kimya. Haya mimi yani wakati mwingine nasema hebu njoo basi hawa watu ambao watapiga ngoma. Mimi niko tayari ili wafurahi wenzangu binadamu. Antoe roho mshangilie, sababu nilivyofungiwa mkaandika na maandiko ya kupongeza, basi nife. Maana sasa hivi nishafungiwa bado mnanifuata. Basi nife nyinyi mfurahi. Mje kaburini kwangu mpige na magoma. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwenyezi Mungu atamruzuku anayemtaka bila hesabu zenu nyie wanadamu. Msishindane na nguvu ya Mungu. Ndicho nilichokiona, muscles mnataka kushindana na Mungu. Mimi sina chochote ninachokifanya. Kuna mmoja, hebu fikia mtu mwandishi unaandika haya makampuni ambao wanampa endorsement Haji Manara inabidi yachunguzwe. Huyu mtu hebu imagine kafungiwa na TFF, wanawezekana vipi kufanya biashara? Hebu imagine binadamu unakuwa na roho katili kama hiyo. Kwa hiyo unaona choyo mwanadamu mwenzio akipata riski. Mimi ndo best katika watu wote wa sports kwenye Instagram. Wote. Kampuni itakuja kwako wewe una followers 2000 sijui una like unapata 10 ili likes upate za kutosha umtukane Haji Manara. Iko kampuni itaweka hela hapo.
Mimi hata ni posti mkate tule mkate tumeuweka hivi. Dakika 10 tu nyomi lishakuja. Sasa yeye katoa Mungu. Kwani mimi nina uwezo, nimetaka. Mnataka kushindana na nguvu ya Mungu, mnapambana, mtaniweza nyie kweli? Watu wenyewe jamani, ndugu zangu, hali zao wallahi alazim, nasema alhamdulillah. Wanaenda kupambana wewe shekhe, katwa kumimina unakushindwa, unataka kupambana na jitu kama hili. Waandishi, sikuja hapa kuongelea mpira kama mnavyofahamu nimefungiwa, lakini kuna mambo ukiacha ya meme yaendelee, wanachafua image. Kwa hiyo sio kweli kwamba ali mimi nimewahi kutangaza mahali popote kwamba niliwahi kumsaidia. Hakuna mahali nimewahi kutangaza. Ni kilichonifanya ni mblock, ni kweli nimemblock, ni kuingiza ndani ya group la WhatsApp. Na hilo group wako waandishi wakubwa wote wa michezo na viongozi wa mpira wa vilabu wa Mumo, wa Simba, wa Yanga, wa Coast, makocha, viongozi wa FA wa Mumo. Family, my family haigusiki kwenye group la WhatsApp. Kaitukane familia yangu kama una ubavu kwenye huko mitandao ambao mimi sina nguvu ya kuzuia. Group ambalo mimi nimo, mimi ndo admin, unamtukana mwanangu wa kike unamdhalilisha, alafu kesho unanisalimia sale sale, pantaka salamu za kinafiki mimi. Wala sihitaji mimi maisha ya kinafiki kinafiki, unanitukana huko unataka salamu. Salamu kachukua kwa Firauni, pia nazo salamu pale ukienda Kairo kwenye salamu lake ile pembeni imeandikwa salamu alaykum, unamsalimia. Lakini sio Haji Manara. Yaani unanituka hivi, hawa wananitukana, mimi nauliza swali. Unapata wapi legitimacy ya kunisalimia? Sheikh, mimi sina roho ya kimtume. Mimi sio malaika. Sio malaika mimi, binadamu mwenye kinyongo. Nina roho na moyo. Kuna mmoja, mimi nakupeni mifano ya watu. Kuna mmoja alikuwa wakati ndo nahama Simba na kuja Young Africans. Mfululizo naye ananitukana, ananitukana, ananitukana. Akasema mpaka uaje na ukimwi. Hebu imagine mimi nina family na mke na watoto wangu hadharani. Akasema basi mimi sikumjibu kama kawaida, nikanyamaza. Nikakutana naye kwenye msiba wa marehemu Hans Poppe pale Karimjee wakati wanaaga. Kaja akanifuata. Kawasalimia viongozi wengine, akaja kwangu. Salamu alaykum. Nikamwambia shika adabu yako. Shika adabu yako. Tena ukirudia tunaenda kupa kichwa kimoja tu. Sasa mimi sijui kupigana sana. Mimi kichwa changu kupiga unakufa. Na silaha yangu kichwa. Nikamwambia nitakupiga kichwa kimoja tu. Sheitani marid. Yaani unanitukana matusi, alafu unakuja unanisalimia. Kwa hiyo nitakuonyesha kwenye image, yani kwa mfano mtu anafanya hivyo, atakuonyesha kwa ile pale kwa watu kama mimi sina tatizo naye, yale mambo ya kawaida. Mimi sitaki. Wewe ushaona umeamua kuwa maadui yangu, unanitukana, unanidhalilisha kila siku mitandaoni. Haiwezekani tukakutana ukaja kunisalimia. Tena hii inatoa onyo kwa wengine kwa sababu nawajua wote. Usinisalimie, sitaki mimi salamu za kinafiki. Mimi sio maisha ya kinafiki, siyawezi. Mnachekea shishe, hapana taka. Wewe ushaamua huyu nimemtukana, hatuna ugomvi lakini nimeamua kumtukana. Basi wewe baki hivyo hivyo. Unaniona sana vipi brazaji? Brazaji, salimia baba yako mzazi. Jamani, siongee maneno mengi hapa tena. Kafika mahali tukakwaza mpaka wengine ambao hawataki kukwazika. Nawashukuru sana wanahabari wa Dodoma. Lakini la mwisho kabisa, sitaenda kwenye mechi ya leo. Nilikuja pamoja na mambo mengine kuhudhuria fainali ya rafiki yangu Tony. Tony mimi rafiki yangu wa miaka inafika sasa hivi zaidi ya 15 years zaidi, na amekuwa mbunge, tunasapotiana, mwananchi mwenzangu. Kipindi hiki ambacho kwa nafasi kanialika, lakini wakubwa wamesema mahali mimi nimefungiwa kushiriki kwenye mpira, basi hata ndondo sitakiwi nishiriki, basi acha tutekeleze maelekezo yao. Kwa hiyo naomba radhi watu wa Dodoma leo ambao wengi walitarajia kuniona pale kwenye fainali ile ya ndondo, sitakuwepo. Lakini mmefahamu kwamba moyo wangu uko na nyinyi watu wa Dodoma, ndio maana nilikuja kwa support, na inshallah Mungu atakapotujalia akitupa uhai tutakutana siku moja katika mchezo wetu tunaupenda sana, football. Asanteni sana.
Kama kuna swali basi